Sasa hapa huku sio kwangu babangu, mwisho wangu ni hapa kote kote babangu.
Huku ubaki.
Hebu babangu niangalie kama mwanao babangu.
Sikilizane. 1932 barabara hii ilisajiliwa kwa sheria kwa mita 20. Maendeleo yamekuja, tumepata uhuru 61 na 7. Tumesema jamani, haya maendeleo nchi nzima, hatuwezi kuwa na barabara tena za mita 20. 2000 na barabara mita 40 kama hii, mita 40. Kubwa ni serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan imetoa fedha sasa kujenga barabara hii, na mnaona mkandarasi yuko site kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Tumekuja kukagua na kusikiliza changamoto za wananchi kwenye barabara hii. Mmeona kuna haja ya kutoa elimu zaidi kwa wananchi. Wengine hawajui sheria inasema nini na sheria inataka nini, na tumejitahidi kuwaambia, lakini bahati nzuri wananchi wametoa ushirikiano. Kazi sasa itaendelea bila mkwamo, na maeneo yale ambayo tunadhani kwamba lazima tuweke msisitizo na kuyafanyia kazi, tunaenda kukaa ili tuweke utaratibu ili mradi usikwame. Na mnaona maeneo yani ya uzalishaji, kwa ni muhimu sana. Kuna maeneo ambayo na mimi nimeona tutaenda kuyafanyia kazi ili ujenzi uwe na utulivu zaidi. Na mnajua serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kila siku inasisitiza lazima tuondoe kero za wananchi na lazima tuhakikishe kwamba miradi hii wananchi wanaimiliki.
Naitwa Laurencia Dismas, ni afisa mazingira na jamii katika mradi huu wa Mianzini Ngaramtoni wenye kilomita 18. Mkandarasi anayehusika na ujenzi huu ni kampuni ya Kichina Steco Corporation ambayo inatekeleza mradi huu wa Mianzini Ngaramtoni. Kwa sasa mradi umeshafika, tumeshatumia kama miezi 6 mpaka kufika tarehe hii ya leo, tumia miezi takribani 6 ikiwemo miezi miwili ya maandalizi, ambapo mradi ulianza mwezi wa 5 tarehe 20. Katika utekelezaji huu wa mradi kuna changamoto mbalimbali ambazo tumekuwa tukikutana nazo, hasa kuu tatu, ikiwemo nyumba, nguzo za umeme, yes, makazi ya watu, nguzo za umeme pamoja na hizi water pipes zimekuwa ni changamoto katika kutekeleza mradi huu mpaka kufika sasa hivi. Mpaka kufika sasa mradi una 10% kwa utekelezaji.
Nafurahi wanasema endapo barabara itakamilika, wao watafanya shughuli zao za usafirishaji kwa uhuru, kwa amani, lakini pikipiki zao na bajaji hazitoharibika haribika mara kwa mara. Kwa hiyo hayo ndiyo namna ya kuyasogeza maendeleo karibu na watu. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wa hapa Mianzini, lazima tukubali matokeo, tukubali ukweli. Sasa tushirikiane na serikali tupitishe barabara. Barabara inapopita, hata value, thamani ya eneo lile inaongezeka, biashara itaongezeka zaidi, lakini mandhari ya mji itakuwa bora zaidi. Kwa hiyo ninawapongeza wananchi, ninamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuendelea kuwapa elimu, lakini pia tuendelee kushirikiana kwa sababu serikali ya Mama Samia ni serikali inayojali watu wake na haiwezi kufanya mambo ya kuwakandamiza watu wake.